Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati unalala usingizi mchana na uone kitu katika kulala kwako, haitwi ndoto. Mchana inaitwa nini? Maono. Usiku ndio inaitwa ndoto. Lazima utofautishe. Sasa kila mtu ako na ndoto zake na kila mtu ana maono. Unaweza kaa tu kwa kiti hivi na mchana na unasikia usingizi inakuja. Amen. Na utaona vitu ambavyo haujawahi kuviona. Na ili vitu hivi vitimie, unahitaji kuviingiza Mungu ndani. Watu wengi leo hii mambo yao haijatimia kwa sababu gani? Kama leo una ndoto ya kujenga nyumba, basi na uje hapa uniambie, baba, mimi nataka kujenga nyumba. Basi na tunamuita Mungu katika hiyo ndoto. When we call God now in that dream, the dream shall be valid. But the problem is we are not associating our Father in our dreams. Nasikia tu mtu anakuambia nimeenda safari, niko nyumbani, na mimi ndio pastor wako hapa. Mimi nakwambia utakuwa na shida katika ndoto zako hizo, because you are not associating your father. I'm your pastor, associate me, nisumbue. Nani alikwambia ati siwezi pigia pastor simu usiku? Sasa unataka upigie nani? Kama mimi ni baba yako, si unipigie simu? Kitu yenye mimi huwa nakataa, usiniambie umeona fulani akikimbia sijui anatoka wapi, wako anamfukuza. Mimi hiyo sitaki. Niambie apostle, niweka kwa maombi, nasikia kama kuna kitu inatembea kwa nyumba. That is what I need. But don't tell me about your brother keeper. Enda funika ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. The moment wewe ndio umemuona, si ukimbie na leso umfunike basi. Hallelujah. So kila mtu ako na nini? Na ndoto. Lakini ndoto itatimia tu ikiwa baba umemuhusisha. Na Mungu wetu ndio baba yetu. Our God is our Father. Our God is the one that answers everything that you need. Vijana, hiyo ndoto uko nayo, unaota utakuja kuendesha gari, unaota utakuja kufanya nini? Watu mna ndoto za ajabu, mna maono makubwa makubwa. Je, itatimia lini kama wewe umekataa kuassociate baba yako ambaye yeye ndio mpeanaji wa kila kitu? Knowing your dreams. Amen. Hata vile huo unawaza, hiyo sio ati nini, hiyo ni ndoto huko unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka wakuwe nurses, kuna watu mnataka ndoto zenu, watoto wenu wakuwe vitu fulani. Je, itatimia aje kama hamwezi ingiza baba ndani? Unajua kuna kitu nitakuombea na kuna kitu unahitaji ukuje kwangu uniambie, baba, vile ninaona hii ni mwaka wangu wa kuwa na shamba, nataka uiweke kwa mao. Na unajua saa hiyo hauna 10 bob, Edina, saa hiyo hauna shilingi 10, but you are dreaming to build the house kule Kisii. Sasa usipoleta hiyo ndoto niweze kusema nayo, tuambie Mungu ingilia kati, pesa ya mabati ipatikane. Tutakaa na wewe, utarudi kunilaumu useme apostle haombi, Mungu amemwacha. Hapana. Amen. Kama ni kuomba, mama yenu ndio huyu shahidi. Sijawahi kosa kuombea kila mtu mwenye huwa anakuwa pale. Lakini kuna mambo mengine Mungu anataka pia ukuje useme niweke kwa maombi baba, niko na hii na hii. But kama ni kuwaombea protection na nini, I pray always. Naombaga. Sasa ashazoea, anajua tu kelele lazima itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu ako na nini? Na ndoto. Na kuna ndoto zingine ni za ajabu sana, hata wengine mnaota ni unaweza ota. Kama kuna mwingine aliniambia nimeota ati niko kwa daraja ninafuka, alafu nikaanguka ndani. Wakati kwanza unaota ndoto za maji maji hizi. Amen. Hey, lazima ukuwe very careful. Wale mnaotanga ati sijui unapata bahari huko na swim na unakosa kutoka ndani, unaona maji imejaa. Hiyo ni, those are the things should be taken seriously.
Wale mnaota mitoni, unaona maji kama mafuriko vile huwa inapita hivi alafu inabeba watu. Hiyo ni roho ya umaskini. Unaona hiyo ikipita, kama ikipita mafuriko ikipita hapa zinafyekaka kama ni shamba yote inalalisha chini. Ndoto kwanza za maji should be taken seriously. Ndoto ambazo unasikia mafuriko imebeba watu, imebeba vitu, unaona maji imepita kila mahali na maji chafu. Ama unaota tu huko kwa bafu unaoga. We ni mtu umeolewa ama ni mtu mzima, unasikianga tu unaingia unaota huko kwa bafu. Hiyo ni hatari katika marriage ya mtu. Unaoga nini? Inatakikana wewe there is something what is bringing you, there is some setbacks. Ni nini hii inataka kuingia katika maisha yako? So ndoto za maji zinatakana zichukuliwe katika hali ya uzito sana. Wakati watu wanaota uko kwa, unaona kitu kama lake, maji ni safi lakini za lake na haina inlet haikutoka. Hiyo ni spirit ya stagnation. Umekuwa surrounded mahali hauwezi ukatoka. Praise the living God. So each one of you, you have the dreams. Ama wote ati huko unapaa katika anga, wewe unafly kama ndege. Nilisema hapa siku ingine, wakati unaota uko unapaa katika anga ni hatari. Wewe Mungu alikuumba udominate katika dunia hii, haitakikani kuota unapaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana unaota unatembea na vijana wengine ambao sio wazuri, na wewe huko unatembea na wao, unasikia huyo jamaa ni rafiki yangu, lakini unaona huyu mtu akuangi mzuri, hata akikuja kwenu lazima ataiba. Ni rafiki yako, lakini akikuja kwenu hawezi ona kitu hapa. Jua hiyo ni kifo unatembeanga nayo. Siku yenye watatafuta huyo ameiba kitu na wakimkoza, wewe ni maiti. Sabuanga wewe ni kifo unatembeanga. So vijana wenye mnao unaota marafiki zako na unajua si wazuri, elewa hiyo ni kaburi unatembeanga naye. Wacha siku moja watasema ndio huyo, huyo akitoroka watasema anakuanga na huyu. Kabla apostle afike huko na kina Pastor Milika, tutakupata wewe ni maiti. So ukiwa kijana hapa lazima ujue marafiki zako huko unatembea nao. Na niko naongea nikiwa kwa madhabahu hapa kama baba yako. Hiyo ndoto unaotanga uko unatembea na wa vijana na si wazuri, ujue hiyo ni kifo. So you must change your friends. Na kuna vitu usifanye kuanzia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Women, when you are dreaming, uko na wamama na uko unagawa chakula. Amen. Wewe unagawa chakula na unagawa watu, unapata hata kama ni mwanaume, uko mahali na unagawa chakula. I'm talking about knowing your dreams. Hiyo inamaanisha kwamba wakati unapeana chakula uko na roho ya servanthood ndani, lakini lazima ukuwe protected, kwa sababu the more you are giving food, saa zingine chakula chako unapeana kwa watu sio wazuri, na wanaweza wakakufanya ukastarve. Amen. Hallelujah. Umewahi ona wewe unaombea mtu anafaulu, lakini wewe kuna shida inakataa kutoka? That is what is meaning. You are serving people, but there is a spirit of starvation in you. So you need to pray to God so that you need to have plenty. Hallelujah. Unaongoza mtu, unamsaidia, lakini wewe unakuwa in need. Watu wengi hapa ndoto zenu unapata kwamba mlisaidia watu wakafaulu, lakini ikifika kwenu watu hawa hata wakawasahau, nikiwa mmoja wao. Ni kwa sababu gani? Kuna mlango wa adui ulisema wewe ikuondokee, watu wengine wafaidike. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza ndoto yako haitaleta mateso kwa jina la Yesu. Wakati wewe unapeana watu, hata wewe ukuwe na plenty katika jina la Yesu. Wewe pia ukuwe mtu wa kukua na vitu katika jina la Yesu. Haleluya. Maana unaweza kuwa ulitumiwa hiyo ndoto ya mafuriko, ndio unaona vitu zako zinaenda tu, lakini watu wengine wanafaulu. Amen. Bwana afunge hiyo mlango wa mafuriko kwa jina la Yesu. Amen.
So the more unapata mtu, nimesema unapata mtu anaota ati anapeana chakula, huyo mtu ana roho ya servanthood. Amen. Lakini unaweza kupata we mwenyewe unafanya nini? Unakosa. Umewahi endako unapata mama mpaka mnamuuliza si ukae chini ukule. Yaani anataka kupeana, ahakikishe kila kona yake. Na ndoto yako, acha nikwambie, mtu anafikiria tu vile kuhubiri hivi sasa ndio ndoto. Ndoto yako inaweza kuwa sio hiyo hiyo kupeana. Ndoto yako hiyo ni kuhakikisha kila kitu ya Mungu iko sawa. The more unahakikisha vitu za Mungu ziko sawa, sasa ukikuja tukiomba, Mungu anatimiza haja ya moyo wako. Ndio unaonanga huwa anajaribu siku hizi, ninataka kila mtu akuwe attached kwa mambo ya Mungu. Nitakwambia hiyo 200 utaniletea. Edina, hiyo nitakutai tena Sunday. Sijui utaenda, najua hauna kazi, hauna nini, lakini hiyo utaleta. Hata kama utakopa 2020, ukikopanga marafiki zako na madugu zako huko, utaleta hiyo 200. Ndio ndoto ifanye nini? Itimie. Bwana Yesu asifiwe. Vijana nimewaambia, Mungu awasaidie marafiki zenu. Usiwe tembee na mtu ukisikia unaota ati mko mnacheza na huyo kijana akwange mzuri. Hiyo ni kifo. Wakati wanasema kamata huyo na huyo atoroke, you are the next. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu ako na ndoto. Each one of you, God created you. You are not an empty vessel under the sun. God has a reason why you are living. God has a reason why today you have those dreams. And each one of you, you need to sit down and you need to have the dreams. So the dreams you have and the vision you have, all must be presented to your God the Father. You must tell God the Father, this is what I have. So now God will intervene. Praise the living God. Let's look in the Bible in the book of Genesis chapter number 37. Mwanzo 37. Mtu aweze kunisomea Mwanzo 37. Amen. Sema niko na ndoto. Ambia jirani niko na ndoto. Vijana mko na ndoto ama hamuna? Amina. Hallelujah. Yes. Wamama, amini hiyo ndoto yako kwamba hautaishi kwa nyumba ya kulipa miaka yote. Ukikuwa na hiyo ndoto na ukuje hapa sasa tuombe. Mungu anafanyanga milipuko. Mbingu iko inangojea mambo kama hayo. Haiwezi kaachilia vitu kwa sababu wewe mwenyewe haujakubaliana nayo. Lazima uwe na resolution. Tunaelekea mwaka, tunapita mwezi wa 6, ndio hii tunaenda wa 7. Hakuna resolution yoyote. Mtu amekuja hata ameweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona siku hizi wachungaji wamekuwa na hiyo kasumba ya kuuza resolution. Wenye wanataka nyumba wasimame na 500. Hakuna nyumba gani utaweza nunua na 500? Mbona huyo pastor asipewe hiyo 500 yeye aende ajenge hiyo nyumba? Bwana Yesu asifiwe. But you can come with that 500 even bila kusema, na useme hii Mungu ninatoa kwa sababu ninajua Mungu wewe ndio mpeanaji. Amen. Sio lazima pastor akwambie, na unaweka resolution yako pale. Do you remember there is a time I was telling people write down your, mimi nakuja tu naziombea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunaweza funga hiyo mlango kwa sababu gani? Adui anajaribu. Anasema huyu ako na hii ndoto, huyu ako na hii ndoto. Sasa nitafanyaje? Analeta mambo. Amen. Kuna wakati msichana mmoja alikuja akaniambia, alikuwa na kijana. Akaniambia, Apostle, kuna ndoto nimeota. Walikuwa na kijana na wamependana sana. So when they were courting, akaniambia niliota ati nimeenda kwa kina huyu kijana na mama mkwe akanimwakia maji. Unaona hiyo? Na alikuwa hajaenda. Nikamwambia mambo ya maji kwangi mzuri, yaweza kuwa kuna kitu. Akaniambia, Apostle, tumetoka na huyu kijana mbali. Naonekana tu hiyo ni mambo ya kanisa ndio imefanya. Ya, unaona? Ananisanitize kwangu, anasema hiyo ni mambo ya kanisa. Nikamwambia hiyo kitu inatakana uichukulie serious. Akasema huyu kijana ananipenda. Wakaoana.
Baada ya mwaka, mama mkwe akaamuka siku moja akasema yeye hawezi ishi na msichana mwenye hajui kukamua ng'ombe, analala mpaka saa 4, na akamumwagia nini? Maji. Sasa wakina msichana wakasema, unamwagiaje msichana yetu maji? Matusi ikaanza, unajua wamama kwa wamama, wamama kwa wamama, ikaenda kwa wazee. Hiyo ndoa ilifanya nini? Iliisha. Alidharau hiyo ndoto, nilimwambia inatakana uichukulie serious. So there are some dreams. Ati mtu anakufukuza na panga na wewe unaiona tu kama kawaida, you don't pray. That's why I normally say when you dream, before you wake up in the morning to do anything, kama utaamuka kabla hiyo ndoto asubuhi, hebu iombee. Ukiota ati mtu alikufa na anaanza kukuonekania na unasikia anakwambia kuja tuende, huyo mtu anataka muende wapi? Si utaenda mapema. Huyo amekuita na unaweza kumfuata? Haitakikani. Maana mafikirio iko. Sasa inatakana unamwambia this is not my time. Bwana Yesu asifiwe. Haitakikani kuota mtu mwenye ameenda, unamwambia lala salama, tutaonana, lakini mimi sikuji saa hii. You need to deny. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie huyu kijana ndoto zake ilikuwa aje. Kuna huyu kijana katika kitabu cha Mwanzo 37. Mtu anisomee.
Mwanzo 37. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Mwanzo 37 ama 8? Mwanzo Genesis. Mwanzo 37. Enda verse what? Enda 6 hapo. Enda, okay, endelea tu. Nimeona penye iko inaanzia karibu 6 7 hapo. Yeah.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17, aliyekuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake na baba yake Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Tosha pale, twende pakaa tu kidogo. Bible inasema kijana huyu alipendwa na nani? Ukikuwa na ndoto, wacha nikwambie, hautapendwa na watu, Mungu atakupenda. The more you have good behavior, Mungu atakufunika vazi yenye watu wengine hawana. The more you have dreams, when you have a dream, amen, wewe hausengenyangi mtu, wewe hauna vitina, wewe unataka kuona mambo ya Mungu inaendelea. Hauna kamati ya kukaa chini kuzungumza vibaya kwa wengine. Hiyo ndoto yako yenye uko nayo, Mungu anaingilianga katikati na atasababisha unavalishwa another glory. Amen. Watu wengine mko na glory ingine ambaye hata mngekula sumu kitambo, lakini kwa sababu ya hiyo glory tu ya Mungu, ilo vazi ya grace of God imewafunika. Haleluya. Vijana mwingine mngekuwa mmeshakufa, ni ile neema ya Mungu na Mungu amekufunika ukaepuka tu vijana wengine wakora, mungekuwa mmepigwa mawe, tungekuwa tumewasahau, lakini kwa sababu ya ile vazi Bwana amewavalisha. Amen. Usichukulienge ni rahisi, it's not normal, sio nguvu zako na ujuzi. Haleluya. Watu wangapi wamekufa katika barabara hawako leo hii? Na wewe leo hii bado unasafiri hiyo barabara, unapata mwenzako amelala kwa barabara. Is that not God? Haleluya. Sasa unataka covering gani? Biblia inasema baba yake akamshonea nini?
Si Mungu akufunike kwa jina la Yesu. Mungu akufunike na utukufu wake. Wale wote wanatafuta maisha yako, Mungu akufunike. Wale wanatafuta watoto wako, Mungu akufunike. Wale wanatafuta nyumba yako, Mungu akufunike. Mungu akufunike na vazi lake, vazi la neema kwa maisha yako, vazi la Bwana kwa nyumba yako, vazi ambalo adui hatapenya. Hallelujah. May the Lord cover you. If the Lord does not protect you. Hallelujah. And why Joseph, he was protected by his father? It is because he was doing right. When you do right in the eyes of your father, huwezi pinga pinga mambo ya baba yako, huwezi oppose. The more ndio unaonanga huwa sitaki mtu mwenye ana oppose mambo ya Mungu. Najuanga tu huyo mtu ako serious. Hiyo haka analeta shida katika ndoto zake. Ukinung'unikia tu mambo ya Mungu. Watoto, pendeni wazazi wenu na msiwakasirishe, msiwasumbue wazazi wenu. Penda mama yako na hiyo uchache aliyo nayo. Penda baba yako vile uko. Heshimu baba yako na mama yako. Haleluya. Nanyi wazazi, tupende watoto wetu na tuwaonye. Mtoto akikosea unamwambia life life. Na mimi Kisima hapa nimesema, na hata kama kuna mtoto anakusumbua, anaona kama unamwambia maneno na hawezi kusikia, basi njoo hapa. Mimi na unajua kwa nini tulipeleka hawa watoto Kamiti? Tuliwaambia mkitusumbua, tukiwaambia maneno hamutasikia, tutawapeleka mkae Kamiti, tutakuja kuwatembelea. Na hata kuna message nimepata juzi, wameniuliza kama kuna watoto wanasumbua tuletee tukae na wao huku. Niko na message hapa, huyo mama wa Kamahe aniambia tumekualika, na kama kuna shida yote pastor ukiwa nayo, na ukiwa hapa mzazi, kama kuna kitu inakusumbua mtoto unasema asikii, njoo niambie, bora wewe mwenyewe useme sasa nimefika mwisho. Tutampeleka na tutamweka hapo na tutakuwa tunaenda kumuona. Amen. So watoto tuliwapeleka huko, muone wenzenu vile wanalia machozi. Ndio kama kuna simu ya mtu utaiona hapo, na mama yako kama amewacha 200 hapo, na wewe unakuja unaichukua. Mimi nasema mama yako achoke na wewe atuletee. Tunangojanga tu mama aseme. Siku yenye watasema mimi sitakuwa na shida. Maana kama umekataa ndoto zako zisitimie katika Kisima, basi na tutakutimizia mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the more wewe unakataanga ndoto yako, unaona mahali ulipo, na ndio unaona sasa ndoto yako kwanza iko inakusumbua sana. Kama wa mama unasikia unakaanga, oh, ningeolewa na huyu mtu mrefu. Sasa na umeolewa na mtu mfupi kama mimi. Sasa unaendanga, sasa hiyo ndoto inagongana kwa hewa, haiwezi timia. Nyumba yenye unafikiria inakataa kutimia kwa sababu wewe ndoto zako unaziharibu. Hautaki kumshukuru Mungu. Yaani unakaa unaangalia, I wish I knew. Hiyo tu ndio unakaa na kucomplain. Mpaka gari mtu akipita nayo, hata akikupigia vumbi unasema hata hii ni ya majini. Yaani ndoto zimekuwa na uchungu. Mungu atusamehe. Na kuchachi watu vibaya. Amen. Mtu ako na stress. Hata ameamua hata ajipake kwa mafuta, apake midomo yake, akae vizuri, angalau apendwe. Unaanza kutangazia watu, kaeni chonjo, wenyewe wako na mabwana, kaa chonjo, hapa tunanyang'anywa. Una chameni, mtu anataka kumaliza stress. Amen. Na watu wanaweza haribu ndoto yako. Bible inasema kijana huyu ndugu zake wakaanza kunyemelea. Wewe unafikiri adui wako ni nani? Kwani kuna mtu wenye ako Exodus anajua nini kinaendelea hapa? Amen.
Lakini wewe utakuja tu unasikia umepatana tu na huko kwa mtalii, mtalii anasimuliza mnaendelea aje huko? Unasema kuna mama mmoja huko anatusumbua. Hata karibu tunamleta kwako. Mtalii anasema leta, kwa sababu anataka pesa, anajua hiyo ni pesa. Tusiharibiane ndoto. Amen. Ndugu za Yusufu ndio walianza shida. Na shida ilikuwa hivi. Bible inasema kijana alikuwa analeta habari mbaya kwa nani? Kwa baba yake. The more you do things of God in a right way, elewa utapata attacks. Wale mnafanyanga mapenzi ya Mungu. Na unajua mapenzi ya Mungu si kujionyesha. Hapana. Vile unakuanga tu mwaminifu, hata wakati wanasema fungu la kumi hatu, unakuja tu unasema nimepata hii, sasa ya Mungu acha nipeane. Elewa hiyo ni attacks. Na hiyo Yesu alisema. Na usipojua hiyo ndio ndoto yako iko inatimia, utaanza kusema mimi penye nimefika ninaachilia. Hapana. The more you do the will of God. Unaona Yesu alikuwa anasema ninafanya mapenzi ya nani? So wewe nataka nikwambie kuanzia leo, wakati chochote unafanya, sema I am doing because of the will of. Na kwa sababu kweli kama ni pastor usifanye, na hata kama ni mambo ya unafanya kwa mapenzi ya Mungu. Na wale watu ambao ndoto zao ziko kwa watu wengine, ole wenu, ole wako saa hii unaponisikiza. Usiwahi weka ndoto yako kwa mwanadamu. Katika Jeremiah Biblia inasema amtegemee mwanadamu amefanya nini? Mtu anaweza kuambia kwa nini siku wiki mbili hujakuja kanisani? Nasikia vibaya, kuna mtu alinisema wacha nikae roho yangu ipumzike. Alafu mwenye amekuuliza hivyo unasikia naye anasema walisema Juliana, hata mimi sie. Huyo mtu amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe. So never try to put your dream on anyone else, because your dream is your dream. Amen. Ndio unaona najaribu sana mimi natakanga kudeal na mtu peke yake. Maana najua ndoto zenye uko nazo ukiattach na mtu mwingine hautaenda. Wale wa mama ambao Mungu anataka kukufungulia mlango ubarikiwe. The more unajaribu kusema amen. Bible inasema Yusufu akaenda akaambia ndugu zake, msiambienge watu maneno yote. Amen. Kuna watu usiwahi ambia ndoto zingine kama Mungu anataka kukuonyesha, especially ndoto kama vile nimesema hatunaambia watu najua nilikuwa mahali halafu mlikuwa mmekaa chini na mimi ndio nilikuwa na wakawa pesa na wakawa chakula. Kuna watu wanajua kufafanua ndoto. Sema hebu shoshe rudia hiyo ndoto. Mlikuwa mmekaa chini na mimi nilikuwa nagawa nyinyi nini? Chakula, tena nawapea pesa. Kuna watu wanajua ataenda kwa kiwanja huko na afunge kitambaa ya red. Baba katika nina shamba hizi. Ya kamata huyo napindua huyo mshosho na msungusha hiyo. Kuna watu wanajua, ndio mnasikiaga ati nyota za watu zinachukuliwa. Ni wewe saa zingine nawe badala uende uambie baba yako, umekimbia kwa mandugu zako kusema. Halo, ndoto lazima ihifadhiwe. Haleluya. Bible inasema alipoota ndoto akakuja akaambia ndugu zake. Hapo ndio shida ilianza. Wengine wenu ni kwa sababu mlifika kwenu nyumbani hamuna vazi mumevaa, no protection, hatujaombea hiyo maono. Wewe umeenda unamwaga simiti, unaleta rori na mawe. Mmewahi ona mtu anachenga nyumba inafika hapa, amen, alafu vitu zinamea ndani. Nani amewahi ona? Inua mkono nikuone. Huyo mtu alikuwa na ndoto ama hakuwa nayo? Lakini kwa sababu hakuhifadhi ndoto yake na hakukuwa na baba wa kumfunika na kanzu ya watakupiga.
Kwani wewe unafikiri mtu ajenge nyumba? Tuko na wewe unafikiri nyumba tulijenga na mama, tulikuwa tunajenga, tunapiga matofali, tunamaliza, tunasema sasa tunaamusha. Pesa inakwama. Mvua inakuja, inapiga matofali mpaka inakuwa tena mchanga. Tena tunaweka tena, wanakanyaka tena. Tulienda hasara. Tunajaribu nyumba, tukaamusha nyumba haiendi. Nyumba tukajenga, fundi mwenye anatujengea akamaliza yake. Kutoka material ya hapa akamaliza yake. Nyinyi mjawahi kutana na maneno. Tulikuwa na ndoto, lakini shida kwamba hatukuhifadhi baba katika ndoto. Ndiposa tulikuwa tunajenga nyumba haiishi, tunamwaga material, fundi akamaliza yake na sisi bado yetu. May God help you to know how to guard your dreams. May God help you to know how to protect the dreams. Each one of you, you are carrying the dreams. May God help you so that when you have the dreams, may the dream come to be valid. May God fulfill the dream. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata wewe nyumba yako iishe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilifunga nyumba yako katika jina la Yesu, natangaza kwa neno la Bwana, kila ufalme wa giza ambayo umefunga ndoto yako katika jina la Yesu ninakemea. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu, haribu kila chochote ambacho kimefunga ndoto yako. Piga mikono yako in the mighty name of Jesus. Tuna destroy ndoto ambazo zimefungwa katika uchawi, kila uchawi ya chura, kila uchawi ya manyoka, kila madhabahu ya mitishamba, roho za giza, roho za wachawi, roho za waganga inayorukuma kwetu, ndoto za giza ya kumezwa na maji, kumezwa na kwa bahari, in the mighty name of Jesus. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Naweza mkaketi. You have the dreams, mko na ndoto. Sasa wewe fikiria, tulikuwa tunasumbukana, kumbe mtu ametukazia tu akasema, hawa watoto wanataka kutuonyesha nini? Sasa uelewe kwamba wakati unaenda kufanya vitu katika familia, kuna watu wengine hawajafanya hizo vitu. So lazima hiyo ndoto itakuwa na nini? Na vita. Yale maono yatakuwa challenged. Amen. Lazima itakuwa challenged. But kama baba ameifunika, you'll be on the safe side. Praise the living God. So Joseph alipoambia baba yake, na uzuri mzee akamshonea hiyo nguo. Sasa alipoambia ndugu zake, wakamuonya tu. Najua kuna watu wa kuongea vibaya. Amen. Lakini haiwezi kukufanya chochote. Mimi huwa nasema hivi, ukiwa na maono na mtu anakuongea vibaya, huyo mtu ni mzuri kwa sababu hakuna kitu amefanya. Mtu mbaya ni mwenye amesimama kwa njia yako usiende, huyo ndio inatakana ujihadhari. Ndio unaona ukisoma Wakorintho wa kwanza 16, Paulo kuna kitu mstari wa 9 ana complain. 2 Corinthians or 1 Corinthians chapter 16 verse 9, mtu anisomee. Paulo anasema ako na mandoto kubwa na maono kubwa. Ndio sometimes huwa nawaambia ukiota ndoto uko nyumbani na uko Nairobi, you need to be very careful. Unaota kuna watu wako kwa ndoto yako wewe. Lazima ukuje uniambie, baba, ninaweza kuacha Nairobi na niko nachota maji nyumbani na nimefunga kuni kwa kichwa na mimi niko hapa Embakasi. So which means kuna watu wengine mungali nyumbani. We need to bring you back in Jesus name. Inasemaje 2 Corinthians 16 verse 9? Kama sio second ni first. Hebu soma hiyo second.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa mpana sana, na wako wengi wanipingao.
Yes. Nimefunguliwa mlango mkubwa sana. Wewe pia umefunguliwa mlango mkubwa. Lakini kwa hiyo mlango kuna watu wanafanya nini? Wanakupinga. Leo washindwe kwa jina la Yesu.
Sema mlango wangu adui waondoke katika jina la Yesu. Wanaosimama kwa mlango wangu wa biashara, wanaosimama kwa mlango wangu wa kazi, wanaosimama kwa mlango wangu wa ndoa, wanaosimama kwa mlango yangu ya masomo ya watoto, wanaosimama kwa mlango yangu ya kufanikiwa, Baba waondolewe, Baba watoke, Baba wahamishwe, Baba wateleze wa hiyo mashimo hayo, waingie wenyewe. Mlango wa kubarikiwa waondoke ndani. Wanaonisukumia magonjwa kwa milango yangu ninakataa. Come out, come out, come out, come out. Unaona chochote ambacho utakapo kipata ni mlango Mungu amefanya nini? Amekufungulia. So hata usionenge chochote yenye Mungu amekwambia ufanye, hiyo inakuanga ni mlango. Lakini sasa adui anasema huyu ni mtume, mtu ambaye Mungu aka anamtumia. Unaweza funguliwa mlango hata ukutane na mtu wa maana. Kama wewe uko single, Mungu akupatie mtu ambaye unataka. Lakini unapata hata mwenzako anatokezea anasema, hebu nipeko hiyo, hebu nimuone vile anafanana. Kumbe ni namba wako anachukua. Huwa anaandika message huko anasema, wewe huna macho, kama kuna mahali umepoteza ni hapo. Unaona mtu anapiga simu anasema namba pisi. Ni mlango imefungwa. Na wewe ukiwa na ndoto yako, mambo ya kuwaonyesha kila mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa unajua ukipeleka mtu mwingine akikutabiria na huko mimi unasema wewe dadi wewe tu, na kuna mtu amekuweka mavitambaa na mamshumaa tena aka anakutabiria, unajua tunakongana. Na wewe unajua mimi sihusiki na hiyo. Sasa unajua nitakuchota na hizo mamishumaa zako. Sasa wewe utaanza kuona mimi ndio niko na kulima. Sababu siamini hizo. Mimi naamini Yesu anaweza fanya pasipo hiyo. So unahatarisha maisha ya Haleluya. Ndoto yako itimie kwa jina la Yesu. Bila mshumaa itimie, bila vitambaa itimie, bila maji itimie. Haleluya. Bila mafuta itimie. Sema itimie. Apostle, unipeko tu ya kwenda nikioga usiku saa 8. Na mimi huwa nashindwa. Unajua kwetu huko tulikuwa tunaishi Mount Elgon. Those are the slopes of mountain. Na wale watu wanakimbia usiku, kwetu huko ni baridi sana. Unajua ukioka, mimi nikikupata hadi huko unatembea ukichupa maji na watu wamelala usiku, ninaanza kuimagine wale night runners wa kwetu. Yaweza kuwa pia roho ya hii ni kama imekuingia, because huwezi amka tu usiku atu na plot ni ya shoshe na wewe ndio huko unaitakasa tu, unatoka huko paka kwa chuo pande hicha. Sasa unataka kumnyang'anya nini wale watu? Hata inatakana mwambie majirani, mtu akimwaga maji kwa plot, huyo mtu lazima aangaliwe. Unataka kuua mwenye plot uchukue nini? Afadhali mwenye plot mwenyewe amwage maji, sababu hii ni yake. Kile ninaweza kuambia, nyumba ukiingia ndani, amen, ita mchungaji na ama watu kadhaa waombe ndani, because huwezi jua mwenye alikuwa anaishi ndani. Ukiingia kwa nyumba yoyote, na hata ukifunguliwa nyumba na iko empty, si unaona mtu amehama ndani, roho zinaachwangwa kwa manyumba. Amen. So wewe wakati unaingia kwa hiyo nyumba, first of all you knock. Ambia hiyo mlango ninaingia, na wale wako ndani kabla niingie mtoke kwa jina la Yesu. Una command. Pana pata tu nyumba imetoka mtu, wewe naye unaingia tu na kuweka kitanda nini, unaweka kwanza, unalala miguu inaangalia kwa kitanda, kwa mlango. Unalala kama mtu wa mochari. Unajua mochari ndio tunaangalisha miguu kwa nje. Nyumba ukiingia, ingia na Mungu ndani. Ambia Mungu, mimi sasa naingia hii nyumba. Mwenye alikuwa ndani na vitu zake na maroho zake, ongeleshanga nyumba, zinasikia.
Hata mtumishi mmoja amepeana mshirika wake ati anamwaga ploti mzima ati kuna wachawi. Unajua ilibidi ahamishwe. Watu walishikana kwa ploti wakasema sisi hatuwezi ishi. Huyu anataka kutumaliza. Caretaker akapigia landlord. Landlord akasema huyo mtu ndiye anataka kunimaliza, ndio mambo yangu imekuwa ngumu. Kwanza ita polisi. Pastor kusikia hivyo, pastor anasima simu. Mshirika anamwambia pastor, kimbia hapa umeitwa kwa polisi. Ah, pastor akasema hiyo vitu simo tena. Akaacha kondoo. Konyoo ilifinywa mpaka chokoro duko. Nikisikia unamwaga maji na sija, mimi kwanza siwezi kuambia umwage juu na ploti yako. Lakini kwa nyumba nikikwambia omba, tutaomba. But ukikamatwa kama vile yule kuna mshirika wetu mmoja alikamatwa kama anamwaga maji. Waacha huyo mjaluo akampata usiku, aliteresa kwa hiyo maji mwenyewe. Mgongo karibu itoke laini. Bwana Yesu asifiwe. So ukipatikana unamwaga maji ovyo ovyo, mimi nasema ukamatwe. Na hata ikuwe police case. Na nyumba 10 tuko nao hapa wetu. Mkamate huyo mtu kabisa. Na asiseme ati tatachuliana, hapo ni sheria ifanye ka. So chunga ndoto zako. Amen. Bible inasema kijana huyu akaota ndoto ya pili. Ndoto ya kwanza aliota, si ni kweli? Wakamuonya. Akaota ya pili. Amen. Hebu nisomee mstari wa 9. Genesis 37 mstari wa 9. Na wale watu mko na ndoto, nasema hapa, vijana mko na ndoto. Ukitaka kuishi uishi miaka mingi hapa duniani. Ephesians 6. Heshimu baba yako na mama. Wale mnasumbua miaka mtaenda mingi. Na hata wale mko hapa ukiwa na baba na mama, heshima ikue. Mpaka kanisani tutaishi miaka mingi. Mimi nataka tukutane kama tumezeeka miaka, nione wachukuu ya wachukuu, nikienda naenda kama niko nimebarikiwa. Kwanza mimi nitaenda kama napaa tu. Mtasimama tu hivi na mimi naenda. Niko na imani. Amen.
Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikainamia.
Yeah. Yeah.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamsujudu, bali baba yake alihifadhi neno hili.
Tosha. Umesikia hiyo kitu? Ndugu zake wakamhusuju, yani wakamkecheli. Si kila mtu anapenda kile uko unafanya. Sasa wakati unatakanga kufanya kitu kuanzia leo, jua wenye unaambia. Wacha nikwambieko, baba nani anataka kwenda kwetu watoe mahari. Alafu mtu amekaa miaka yote na ni rafiki yako hajawahi, anasikianga tu na wewe uko karibu. Unajua ataongea tu wenye wamefanikiwa wacha waende. Unajua huyu mtu aka attached kwako. So kuna maneno mengine haihitaji urafiki hapo ndani. Kuja ambia baba yako tuombe. Sasa wakati uta involve marafiki. Na sisemi marafiki ni wabaya, lakini niko nakwambia marafiki ni wabaya. Sijui kama mmenielewa. Sisemi marafiki, kwani Yesu alisalitiwa na nani? Unajua huyu rafiki wako anaweza kuwa ajui kuweka siri, ile emotion ya upendo umemwambiako tu. Amen. Mama yangu, dada yangu alikuja akamwambia anataka kuolewa na kijana mmoja. Alikuwa kijana yule alikuwa ni mtu wa maana sana, na katika familia huko Mount Elgon kulikuwa kumeheshimika sana. Naye akafanya makosa. Mama yangu na upendo yake akaambia Rafiki yake. Rafiki yake naye akaenda akaambia nyanya ya opponent wa mama. Dada yangu aliolewa tu kwa hiyo boma, akalala wiki ya kwanza, akalala wiki ya pili, boma ni boma na nusu. Wiki ya tatu kijana anamwambia, na wewe umekuja kufanya nini hapa? You are not my level, you are not a quality. Akasema maneno. Tuliona tu dada yetu anaingia kwa boma analia. Sababu walienda wakaambia nyanya wa nyanya wa opponent. Sasa nimesema marafiki wote si wabaya na ni wabaya. Unaona huyu hakujua kuhifadhi. Umesikia Biblia inasema na baba yake akahifadhi ndoto. Mtu kama unajua hawezi akahifadhi neno, usimwambie neno hata kama ni rafiki yako. Unajua kuna watu hawajui kuhifadhi neno. Amen. Biblia inasema baba yake akahifadhi hiyo ndoto na akahifadhi maneno. Mungu akupatie watu ambao watahifadhi mambo yako, wale watakufunika. Haleluya. Ndoto zenu zingine zimefanya kutokufika katika hatima yenu kwa sababu kuna watu hawakuhifadhi. Kuna watu wanajua kucheza chini ya maji, chini ya maji. Na wewe pia kama Mkristo, Biblia inasema usikuwe mpumbavu. Unajua ukikuwa Mkristo mpumbavu, you are in danger. Wacha nikusomee hiyo kitabu, usiseme apostle ametuita mpumbavu. Hebu nisoma Mhubiri 7:15 ndio ujue hifadhini ndoto zenu. Kuja uniambie peke yako, tunataka kununua shamba apostle, tuweke kwa maombi. Usiambie watu. Kuna watu hawajanunua mashamba na wamefanya kazi Nairobi hii. Amen. Chaki, si kuna ndoto tulikuwa tunakimbizana na wewe peke yetu na ikatimia. Sasa ndio nikakwambia haya, ambia watu sasa. Sasa angalia, Mungu akupe, na sijui nitaomba aje ndio. Sababu mimi ukiniona hivyo, that's why mimi ukikuja kwangu ukiamua ninaweza kukusikiza ukiniambia hata fukusa huyu. Amen. Inasema aje? Tulikuwa tunasoma kitabu gani? Mhubiri 7:15. Hebu soma hapo.
Mhubiri 7:15. Mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu, mtu mwenye haki apoteaye katika haki yake.
Yaani wewe unakuwa na haki ya kuambia kila mtu, nataka kununua gari, nataka kujenga nyumba, nimefanya hii, mtoto wangu ako hivi, hivi hivi. Si unaona uko na haki kuambia kila mtu, lakini huko unapotea. Kuna watu watasema kwani anaringa na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ndoto zako upe baba. Haya, endelea bado.
Yuko na mtu mwovu azidishaye maisha yake katika udhalimu wake.
Watu wabaya, watu machangadoa, watu wenye hila, si rahisi waseme maneno yao. Wewe umewahi kutana na mtoto wa mchawi alafu muulize, nasikia nyanya yako ako na nyoka. Anasema nani? Hey! Tena kanaruka juu anasema hey, utajua hujui. Kanajua kutetea. Lakini watoto wa Kisima hapa unaona tu mwingine anararuliwa, anafunikwa ucho kwa ploti, hata huwezi tetea, hata cheleti watu wako wanamsengenya, wewe umenyamaza tu. Funika, tetea yako. Haleluya. Mimi kama unashiriki hapa, kuna ndugu mmoja alikuwa tu tumemuelewa katika hali fulani, alikuwa hapa. Watu wangesema, na wewe pastor unakaaje na watu walevi kwa kanisa? Namwambia nani mlevi? Hakuna mlevi kwa hiyo kanisa. Ninatoa macho mpaka wamama wanarudi nyuma wanasema, huyu pastor ni kama sasa wewe ni mtoto wangu na uko ndani, I must cover you. And that is the first sign of you even being mature.
Nikitaka kujua umekomaa ni wakati na kuona kwa vitu kama hizo. Najua huyu nikimpatia neno anaweza kuhifadhi. Sign of maturity tunafikiri ni nini? Ishara ya kumachua si mwili na miaka, ni wakati unaweza lalia jambo na uishikilie. Watu wanaongea, wewe umekaa ni kama bomu umeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona Biblia inasema sijaribuni hizo roho katika Yohana 4. Tutakuja pale. Hebu soma, endelea. So, nataka ujipate mahali hapa. So, sikia hii.
Usiwe na haki kupita kiasi,
Usikuwe na kila kitu unaambia kila mtu. Don't tell everybody everything. Sometimes you need to consider for yourself. Ingine unanyamazanga.
wala usijiongezee hekima
Wachanga kukua wewe ndio na hekima. Sometimes ufikanga mahali unajifanya mpumbavu uambiwe maneno. Unajua kuna mahali watu wanaonanga wewe ni mwerevu, ndio kuna maneno hawawezi sema. By the way, watu wanasemanga wewe ni nani? Saa zingine unafika mahali. Nilishukuru Jaleti siku moja aliniambia ati alienda mahali akakaa tu. Watu wanaongea. Watu wakauliza, huyu ndio Juliana tunajua. Hapana. Sometimes God wants you to be in that state. Unakaa tu, watu wanaongea, wewe umenyamaza. Mimi kuna wakati season moja unaweza pata kwa kanisa nimekaa nimenyamaza. Mpaka siku hizi hata huoni apostle akiandika kitu kwa mtandao. Naona tu watu wanarusha makombora, mimi nasoma tu na kunyamaza. Mimi kazi yangu ni kuomba tu. Wanashindwa. Naweza kuja niombe kifunguo na nijifungie tu hapa na nianze kuomba. Na nifungue hii mlango na ni Alhamisi na nikose hata kuona mtu. Na siwezi piga kelele. Maana ninataka huyo Mungu akuwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwerevu kupita.
kiasi, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe.
Unaweza kujiangamiza. Kuna mahali inahitaji tu unyamaze na usikize ndio upate jibu. Bwana Yesu asifiwe. So kuanzia leo si kwa kila kitu lazima uongee. Saa zingine kuna wakati lazima watu waongee na wewe usikii. Hata kama ni mbaya wewe unanyamaza tu. Hata kama ni mzuri unanyamaza. Silence is also a great weapon. Amen. So that you guard your dreams.
Usiwe mwovu kupita kiasi,
Unasikia sasa? Yamaanisha hakuna mtu ako perfect. Unakuanga na uovu. Mtu yote aliyezaliwa na mwanadamu ako na kasoro. So number one, tunakuanga na kasoro. Uko na ndoto lakini uko na kasoro. Usiwe muovu kupita kiasi, yamaanisha uovu wenye uko nao usiruke mpaka kupita kiasi. Yaani namaanisha hivi, kama leo kuna kitu kimetendeka, kesho jaribu sana kuavoid isikutendekee. Bwana Yesu asifiwe. Usipitishe kiasi. Vijana, kama umetusumbua last week ukaiba pesa tukanyamaza, tena tusisikie tena sijui shuleni umefanya, wewe ndio umeongoza petroli unataka kuchoma shule. Usiwe muovu kupita kiasi. Tukikufanyisha kikao hapa tena tusikupate kwa kikao wengine. Usiwe muovu kupita. Na ndio naona Biblia inasema na mtu akifanya makosa ya kwanza apewe nafasi, ya pili apewe nafasi. Mimi kuna vitu zingine hata ukivurugana hapa hakuna ati nitawakalisha, si ndio mumeanza. Nitangoja ya pili ya tatu. Ukiona nakuja kuzungumza kama kuna yenye nilizungumza hapa, nilikuwa nimepeana nafasi. Kuna vitu zingine tunakaa chini kama tunaibrush hivi. Kwa sababu gani? Ndio mnaanza kujifunza. So tunakupatianga another chance. Tena tutakupea another chance. Halafu sasa tutakuja tusimame tuongee, mbingu itatutetea. Haleluya. Maana tunaweza kukupiga tukajikuta hata na sisi tuna uovu tukaanguka. Amen.
wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Ni mimi nimesema. Rudia hapo mahali tena.
Wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya
Usikuwe mpumbavu ukufe kabla siku. Unaona hapa duniani tumepewa siku zetu. Sijaribuni hizo roho kama zinatoka kwa. Sasa ni vizuri ujaribungi rafiki yako. Amen. Jaribuni hizo roho. Ni vizuri pia ujaribu rafiki yako. So, kuna siku ulimwambia neno fulani hakuhifadhi. Sasa tena umekuja tena ukamwambia ingine hakuhifadhi. Sasa wewe ni mpumbavu, utakufa kabla siku zako. Test. Wale mmekaa na mimi miaka 3, you can charge. Seme pastor amenimanipulate ama hapana. Kuna mwingine juzi alikuwa ananiambia, pastor rafiki yangu akasema kuna watu na waombeanga wanafanya kazi huko, nataka wakikuja kwa hiyo kanisa wanapika fungu la 10 yenye wamemeza, tena waniambienga mshahara yenye wanaweka hapo, yaani waonyeshe. Nikauliza huyo pastor, ni kupora watu, ni watoto? Akasema mimi hapa nilikuja kazi, mimi ndarudi kwetu, hao watu sio ukoo yangu. Akaniambia Nairobi tulikuja kutafuta. Jameni, ukipata pastor mzuri pia usisumbue. Usisumbue. Amen. Kuna wachungaji huku na nusu, utakatwa katwa vipande. Aliniambia hivyo na nikamwambia ni sawa pastor. So ukipata pastor mzuri, do what is right. Funga hiyo mlango hapo. Amen. So ni vizuri uwe unajaribu marafiki zako na ndoto zako. Ukiona hawezi wakahifadhi, unajua mambo ya kuambia na mambo ya kuto kuambia, ndio ndoto sipone. Niko nasema kama unajua mtu hawezi hifadhi ndoto yako, hata ni vizuri asikuje kwako. Na niko na kuombea wale watu ambao wanaweza haribu ndoto yako wasikuje kwako kwa jina la Yesu. Inua mkono sema, Bwana Yesu, wanaonitafuta kwa ndoto yangu wasiwahi nikaribia. Kataa hao watu, kama ni damu ya ukoo, kama ni marafiki, na kataa hao watu kwa jina la Yesu. Ambia tu Bwana, nihifadhie ndoto zangu. Sitaki kuwa kama vijana wengine, sitaki kuwa kama watu wengine, watu ambao Bwana maisha yao hawajakutambua. Inua tu mikono, mwambie Mungu, nahitaji ndoto zangu zitimie Bwana. Baba, ndoto zangu zitimie Baba, ndoto hizi zitimie Bwana. Baba, miaka mingi, miaka mingi imechelewa, lakini najua kucheleweshwa Bwana sio kunyimwa. Ndoto hii Baba, oh Mungu kahifadhi vile ya